Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tupo kwenye sehemu ya pili katika somo ambalo linasema funga kwa Bwana au funga na Bwana, Jinsi ya kufunga kwa Bwana.
Jinsi ya kufunga kwa Bwana.
Kwa hiyo kipindi kililopita tulizungumzia sana kuhusu habari ya kufunga, na kwa uanzeje, umalizeje, na unapofunga unafunga kwa ajili gani, na ili Mungu akusemeshe unatakiwa uwe na mkao gani, ama unatakiwa ujiandaeje kumsikia Mungu na unamsikiaje? Kwa hiyo ni swali ambalo nataka kuuliza. Kama una swali pia unaweza kutuuliza kwenye hicho kipindi kilichopita, lakini hapa bado tuna mwendelezo ule ule, tunaendelea kuzungumzia habari ya maombi ya kufunga. Kwa wewe unayeomba maombi ya kufunga, wewe ambaye hufungaji, basi sikia hichi kipindi utaelewa kwamba kuna muhimu wa kufunga. Amina.
Amen.
Nimkaribishe mama kwa ajili ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Tuanze naye kwa sababu yeye ni kiongozi wetu.
Amina. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba Mungu wa majeshi, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu, jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka, jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa unaendelea kutupigania na kututetea katika kila hatua za maisha yetu. Asante kwa kuwa utuachi mwaminifu, hata kama tunapita katika hali ngumu, bado unaendelea kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo kwetu sisi ni taa, ni mwanga na ni uzima, linatumulikia kila itwapo leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu umetupa, yeye ni nguvu yetu, yeye ni kila kitu katika kila hatua za maisha yetu. Utusaidia, utuelekeza na utufundisha. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utakuwa pamoja nasi toka tunaenda kuanza hii ratiba mpaka tutakapoimaliza. Ni kipindi kingine tena ambacho tunaenda kukianza muda na wakati kama huu. Tunaomba uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Tutetee kuanza, tutetee kumaliza katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Amina. Karibu mama, tuendelee na hichi kipindi sehemu ya pili.
Amina. Bwana asifiwe.
Ni somo ambalo Roho Mtakatifu amekusemesha, ambalo ni somo ambalo amkini Roho wa Mungu anaugua na watu wake juu ya kuomba maombi ya kufunga. Kuna mahali kama Mungu alivyokuwa tumesemesha kwenye lile neno, anasema tunaichafua saumu. Tunachafua saumu, alisemaje pale?
Itakaseni saumu.
Itakaseni saumu. Kwa hiyo kuna mahali kumbe tunaichafua,
Ina maana kama tunaambiwa tutakase kitu, ina maana kuna samu ya kimechafuliwa.
kimechafuliwa.
Kimechafuka, kimechafuliwa.
Lakini tunajikuta kumbe inaweza kuwa tunaomba kwa mazoea. Tunaomba, tunajiombea, sisi tunafunga sisi badala ya
Au tunafunga kwa mazoea.
Humshirikishi Mungu kia asilimia zile ambazo nitakiwa au kwenye kile kiwango ambacho natakiwa kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo unakuta na mtu anakuta anafunga, lakini unakuta kumbe analala njaa kwa sababu mafungo yake yanakuwa ni kulalamika.
Yaani tumekuwa na ile mimi kila siku Jumanne huwa anafunga, Jumatano huwa anafunga.
Hana utio kumsikia.
Kwa hiyo yani ameweka ratiba ya Jumanne kufunga, Jumatano kufunga, lakini afungi kwa Bwana, afungi anafunga, Amekariri siku.
Anafunga kwa mazoea, siku, amekariri siku, lazima nifunge.
Kwa hiyo siku ndo amezipa nafasi kuliko kile ambacho anatakiwa kukifanyia kazi.
Naweza kukuta sasa kama na mazoea ya kufunga, ina maana wewe unajikuta umefunga basi huna tuseme ajenda kuu au inaitwa ajenda
Ni ajenda.
Ya kufunga
Haipo, au prayer point haipo.
Au hujaenda mbele za Bwana kumuuliza leo ni Jumatatu, nataka nifunge nini?
Wewe ni katika hii,
Leo ni Jumanne, leo Jumatano, leo Ijumaa.
Niseme nini na wewe?
Mungu umenipa kazi gani hapa? Kwa sababu wewe ni mtendakazi wa Bwana. Kwa hiyo lazima ufanye kazi.
Ni kweli.
Sasa kama unaenda pasipo kupewa mzigo ama ujumbe, unaweza kujikuta umefunga kwa mazoea, umelala njaa,
umeshinda njaa, umejitesa, umejiletea mpaka vidonda vya tumbo. Kumbe ungefunga kwa Bwana.
Ungefunga kwa Bwana hamna vidonda vya tumbo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umeongea kitu, ngoja nilete ushuhuda mdogo.
Afu ukimaliza ushuhuda na mimi naongeza ushuhuda kwa kwenye habari ya kufunga.
Amina. Nikiwa na mtoto wangu wa mwisho, alikuwa na miezi nafikiri miwili au mitatu.
Ndio. Ndio.
Miwili, mitatu mpaka minne nafikiri, alikuwa anaonekana kuwa hivi. Sasa sauti ya Mungu ikaniambia nifunge. Kulikuwa na jambo limetokea kwenye ratiba zetu za kiroho. Lakini sauti ya Mungu ikaniambia nifunge. Kweli nikawa mwaminifu, nikafunga. Tena zilikuwa kavu tatu.
Sawa, ongeza sauti.
Ni ndogo?
Eh.
Oh.
Nasema nina katoto kangu ka mwisho kakiwa na miezi 2 3, kulitokea jambo la kiroho kwenye eneo letu ambalo halikukaa sawa.
Ndio. Ndio. Kwenye familia.
No, sio kwenye familia, kwenye eneo la kampasi zetu za kiroho, kwenye jumuiya yetu.
Okay. Sawa.
Hilo jambo halikukaa sawa, likawa limeleta kama kuvutana fulani.
Kuna umoja wenu kumtumikia Mungu.
Basi sasa mimi Mungu akaniambia nifunge.
Ndio.
Sasa ananiambia nifunge, akili yangu ya kibinadamu inaniambia mbona nina mtoto mchanga na madaktari wanatuambia ukiwa na mtoto utakiwi kufunga.
Mdogo ananyonya, kufunga.
Nikasema sasa
Kwa maana hiyo atakuwa kula maziwa yapatikane.
Nikasema hapa nafanyaje? Hapana, mimi aliyeniambia nifunge anajua kwamba nina mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi hizi sauti zingine zote niliblock, nikaamua kuachilia sauti ile moja.
Ukatii sauti ile ambaye
Kwa hiyo nikafunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Irene, nataka nikushangaze au umshangae Mungu.
Ndio.
Siku ya tatu namalizia kufunga, maziwa yalikuwa yanatoka kama vile bomba. Sasa nikasema haya maneno mimi hapo ndo nilipomshangaa Mungu.
Hajapunguka.
Kwa hiyo nikasema Irene, kuna vitu vingine lazima tufike mahali daktari amesema ndio, lakini hebu msikilize yule ambaye amekupa hiyo kazi, kwa sababu mimi nafikiri kuna haja ya kumsikiliza Mungu zaidi kuliko kusikiliza wanadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo nilishangaa siku tatu.
Kwa sababu ndo maana katika safari ya kiroho au kusemeshwa na Mungu, wewe hapo ukiwa unasemeshwa na Mungu, mimi sisikii.
Yes, yeah.
Yaani hata kama tulale tu, yani tukumbatiane vipi, bado sitasikia.
Bado utasikia, utasikia.
Yani wewe utasikia au mimi nitasikia, kwa sababu Mungu alitaka kuzungumza na mimi, si huyo aliyoko pembeni yako.
Yeah. Na wewe sio mimi.
Si umeelewa? Ndio maana yani hata katika mtu anayeugua au anaumwa, Mungu anakuta anamsemesha, wewe hili jambo lako si kwa daktari, jambo lako hili ni ya kiroho. Hebu chukua hatua, toa sadaka tu, shukuru Mungu kwa sadaka, uone huyu mtu afanye, uone kama hatafanya nini, anapokea na hicho kitu kinatoka.
Hatapokea.
Lakini leo hii kumtii au kusikia sauti watu wabishi, yani kweli mimi hii sukari ya miaka mingi, eti leo nitoe tu sadaka tu nishukuru ndo nipone.
Mtihani uko hapo Irene, hatuna roho ya utii. Leo nikaende sijui kutoa sadaka, ha? Sukari ifanyeje?
Unabishana na sauti ya Mungu. Wewe vidonda vya tumbo vyako, hebu fanya moja mbili, wapi? Yani unakuwa unabishana, kumbe kuna kitu kikubwa sana unakiacha.
Ambacho Mungu anataka kukifanya. Mungu atusaidie Irene.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yalikuwa yanatoka maziwa mpaka anasema tena nafikiri yalizidi hata huku ambako nilikuwa nakula. Nikasema Mungu.
Kwa hiyo usingetii hata maziwa kiwango hicho unaweza kukuta hata yasingekuwepo kwa sababu
Na kisinge. Alafu nikaja kumshangaa Mungu lile ambalo Bwana alini assign kufunga kwa ajili ya hilo. Kwa sababu wakati nafungulia ilikuwa ni siku ambayo tunakutana na ile timu. Lilipita kama vile utafikiri lilikuwa halina mpinzani huku nyuma. Kwa hiyo nikasema kumbe Mungu anatutaka tufanye vya kwake. Nimejifunza kitu kwenye hili somo. Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, turudie tena kitu.
Ushuhuda mwingine hapo, nataka niunganishe ushuhuda.
Karibu.
Kuna hasara ya kutokumsikia Mungu ama kuna hasara ya kutomuuliza Mungu swali.
Yeah.
Hapo kipindi cha nyuma, kipindi kilichopita, nilizungumza kwamba mnapokuwa kwenye kanisa au katika umoja wa maombi mko wengi, 30, 50 mpaka 100, mko wangapi?
Ndio.
Anasemesha mtumishi tuingie kwenye maombi.
Kwenye maombi.
Maombi haya ni ya kufanya nini?
Ya kufunga.
Ya kufunga. Nikatolea mfano kwamba mfano wa maisha yetu humo ndani ya nyumba kwamba kazi tunayofanya ni kazi ambazo yani zinaweza kuwa zinalingana lakini hazifanani.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna deki, kuna kufua, kuna kuosha vyombo, kuna kupika, si kuna fanyaje.
Nakuelewa.
Kwa hiyo rohoni vile vile naye kazi tunayopewa ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Kwa hiyo wewe hapo mmeshirikishwa, kuna kuomba. Tunaanza Jumatatu, tunamaliza Jumapili. Sasa sawa, Mungu amewasemesha kupitia huyo mtumishi, ametoa taarifa ya kuomba. Mimi ninavyoingia kuomba naombea nini? Kumbe lazima nimuulize Mungu. Sawa, umetuambia tuombe Jumapili mpaka
Jumaa fulani.
Jumamosi labda, si ndio? Au ndani ya siku 3. Sawa, umemsemesha mtumishi wako kwa ajili ya tuingie kwenye maombi. Mimi kama mimi Irene, mimi Irene mimi naingia kwenye maombi.
Binafsi. Nabeba nini?
Nabeba nini?
Nabeba nini?
Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Unaweza kujikuta katikati wale watu 50 hujapewa kazi ya kuomba wewe, umepewa kazi ya kutoa sadaka. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kusapoti ile huduma. Ama umepewa kazi ya kutunza wale watumishi ambao wameingia kwenye maombi, kwa kazi yako wewe pika chai. Kwa sababu nakumbuka wewe kipindi kilipita ulisema kwamba ulisemeshwa Mungu upike kwa ajili ya wale watu wamefanya nini?
Waliofunga.
Wamefunga. Kwa maana hiyo kumbe unaweza kuta wewe hapo hata hujapewa kazi ya kufunga. Wewe hapo fanya kazi ya kufanya nini?
Na mnanikumbusha kitu, yani kama vile sikuwa na mzigo wa kuomba, yani ndo sauti inaniambia andaa hiki, andaa kile, andaa hiki.
Ya kupika. Mzigo wako uko pale. Sasa tunakosea kwa sababu hatumuulizi Mungu. Kuna mtu aliingia kwenye maombi ya kufunga. Walifunga maombi ya si ni siku ya siku ngapi, lakini kavu.
Okay.
Yeye alisikia wanavyoambiwa na mtumishi, tuingie kwenye maombi ya kufunga.
Okay.
Akawapa ratiba zote jinsi inavyotakiwa. Akaingia kwenye kufunga. Lakini baada ya kufungua tu, yani alivyofungua amefungulia ugonjwa ndani yake.
Okay.
Aliumwa na tumbo. Aliumwa, yani unajua kuumwa. Alihangaika hospitali, alihangaika, alihangaika, alikuja kutafuta dawa inauzwa 150,000. Ndio akafanya nini?
Akapata nafuu.
Akapata nafuu. Mimi alivyokuja kwangu sasa anataka tuombe.
Okay.
Yani hali ndio ilikuwa imekuwa mbaya jamaa.
Pamoja na hiyo dawa ya gharama kubwa, bado hali haikukaa vizuri.
Kwa Sasa wakati huo ananishirikisha,
Ana nafuu kidogo au?
yani tumbo linamuuma sasa, ameenda hospitali na amenunua hiyo dawa bado hajaitumia.
Ndio. Okay.
Mimi swali langu la kwanza nikamuuliza hivi, akasema nilikuwa nimefunga ndo nimefungulia tumbo limenishika. Leo na siku ya tatu na maumivu na naumwa na siwezi kwenda popote.
Makali sana.
Nikamuuliza swali, alokuambia ufunge ni Mungu
Au mwanadamu.
au mwanadamu? Akaniambia mchungaji amesema tufunge.
Tufunge.
Nikamwambia ndo kosa ambayo tunafanyaga sisi. Mchungaji amewasemesha na wewe una nafasi kuongea na Mungu.
Ya kumuuliza Mungu.
Kwa sababu wewe sasa ningeweza kukuuliza swali hivi, umefunga kwa ajili gani usiweze kunijibu chochote?
Yeah. Wewe umefunga sababu mchungaji kasema.
Mchungaji akasema. Yani sio kama mmenielewa ninachozungumza hapa.
Mimi nakuelewa, nakuelewa.
Yani nataka kumwambia mtazamaji, funga lakini muulize Mungu. Usifunge ujikute umefunga njaa, usifunge utakuta kufunga kwako ndio umeruhusu jambo baya limeingia.
Lingine.
Kwa sababu tu umefunga kimazoea, umefunga mtumishi amesema, umefunga fulani alisema. Sio fulani, Mungu aseme.
Yeah. Mimi na jirani yangu sasa walikuwa ni kanisa gani, sijui ni vipi.
Ndio.
Yule mama anasema alifunga sijui siku 4 sijui 5, wamembeba hajiwezi mkono, yani kama unadondoka mguu kama unadondoka. Usicheke Irene.
Nacheka kwa sababu huwezi kupewa kazi ya kuomba maombi ya kufunga ukawa na ile hali.
Yani sijui. Alafu yani hajiwezi, wamebeba wanapeleka hospitali wamtundike. Hali ni mbaya.
Sasa ndio tunazungumza kufunga kwa mazoea.
Mungu atusaidie.
Mungu anakujua vizuri, akikuangalia Beatrice kuanzia unywele mpaka kwenye ukucha anakuelewa na anakujua. Si umeelewa eh? Kwa hiyo uwezo wa kwako wewe wa kufanya kazi pia anaujua.
Anaujua, yeah.
Si umeelewa eh?
Nakuelewa.
Yaani hawezi kukupa kazi ya kujenga nyumba na kati wewe eti, yaani ni kitu ambacho haiwezekani.
Ambayo ni mimi nina uwezo wa kuchota maji tu.
Ndipo hata hivyo rohoni Mungu anatujua, anatuelewa vizuri sana. Yaani wewe katika wingi wako tusemeshwe kufunga, sawa, na wewe nenda kaseme na Mungu wako. Mungu amesema tufunge. Mimi kama Irene nafunga, nifunge nini? Niombe nini? Mungu atakusemesha. Atakusemesha kwa sauti, atakusemesha ukiwa umelala kwa njia ya ndoto, atakusemesha.
Yeah. Kwa namna yoyote ile, ili mradi upate ujumbe.
Yaani Mungu atakusemesha tu. Ukiona kumenyamaza kimya,
Mjue hajaruhusu.
ingia kwenye toba.
Mjue hajaruhusu.
Ndiye Mungu, naomba unisamehe. Mbona?
Kama kuna eneo sijaenda sawa.
Ehe. Mengine sijakuuliza vizuri, lakini nimekuuliza kama mwanadamu, naomba unisaidie, nipe maneno mazuri au nipe lugha nzuri ya kusemeshana na wewe wakati niko kwenye maombi.
Yeah. Amina.
Amina. Twende.
Barikiwe. Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo 1:22.
Naongeaga sana. 22, 24.
Iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu.
Ndo hili ambacho tunazungumza.
Yeah.
Kwa hiyo Usipomsikia Mungu hutakuwa mtendaji mzuri.
Yeah.
Kama Mungu anavyozungumza.
Na hilo eneo Irene tumepigwa, Mungu atusamee na atusaidie na atutoe ili eneo Yani mateka kwa kweli.
Katika mateka hayo, kwa sababu Mungu anasema katika Isaya 42 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
22 atutoe, atutoe kabisa
Kwa hiyo tusitekwe tukaacha kumsikia Mungu, tukaacha kusoma neno. Hapana kabisa.
Atutoe. Bwana asifiwe Irene.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulisema kuna mambo matano ambayo yanaweza kukuwezesha kufunga kwa Bwana. Yaani haya mambo ukiyajua hautafunga tena kwa mazoea wala kwa nini. Tulianza na jambo la kwanza, funga ili kumpendeza Mungu au Bwana. Funga kwa kuitikia wito wa Mungu. Tunaenda jambo la tatu, funga ili ujinyenyekeze mbele za Mungu. Irene, nisomee Wafalme wa Kwanza. Wakati unaitafuta nisome haya maneno. Kufunga huwa mara nyingi kumehusishwa na kutubu.
Kufunga mara nyingi
Kumehusishwa na kutubu. Ili ufunge, unajua Irene, huwezi kwenda kufunga.
Kutubu ni nini?
Ni
Swali kwa ajili ya faida mtazamaji yule ambaye ni mgeni.
kuomba msamaha mbele za Mungu. Kuomba msamaha mbele za Mungu, kwa sababu mpaka unaingia kufunga, sisi ni wanadamu, tuna to and fro nyingi, tuna mambo mengi. Unaweza kukuta tumekwaana, tumefanya nini. Sasa unapoenda kufunga kabla hujajitakasa, kama andiko lilisema nitakasieni swaumu. Kwa hiyo ni kujitakasa. Ni kujitakasa kuhakikisha uko msafi.
Ni kama vile mtu una deki ama unafua ama unaosha kile chombo.
Ama unaoga.
Kwa hiyo sisi ni chombo.
Kama unaoga tu, tuweke kwenye kuoga, yaani chombo achana nacho. Oga.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu linasema funga ili ujinyenyekeze mbele za Mungu.
Amen.
Nimesema kuna mambo matano kufunga kwa Bwana. Funga ili ujinyenyekeze mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kufunga huwa mara nyingi kumehusishwa na kutubu, Irene. Unakubaliana na mimi?
Kutubu kunahusishwa Mtazamaji, naomba mwambie kutubu ni nini?
Kufunga na kutubu Ni kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu wewe kama mwanadamu
Mungu msamaha. Anajiona labda hajakosea.
No,
Yeye yuko tu amejifungia ndani kwake, anasoma zake Biblia, naomba, afu mwambie wewe tubu.
hakuna, Hapana. Yaani unaweza ukajifungia humo ndani, lakini kumbe umejaa dhambi ya mawazo ya kutosha, pamoja kwamba umejifungia ndani na Biblia yako. Kwa hiyo
Umetafakari mambo ambayo yamemchukiza Mungu.
Yeah. Kwa hiyo kutubu ni maisha.
Kwa hiyo kutubu ni kama vile tunarudia tena kama ulivyosema, ni kama kuoga.
Yes. Sasa nisomee Wafalme wa Kwanza 21:27.
Wafalme wa Kwanza 21:27, neno la Mungu linasema hivi: Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole.
Nimaliza.
Hivi hapa nimesema kule akaenda kwa upole. Akaenda kwa upole, sawa.
Umemaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Umemwelewa mwandishi?
Kabisa.
Umemwelewa? Kwa hiyo
Kurarua mavazi hapa, mi naweza kuzungumza jambo la kiroho.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na akili zako hivi huwezi kusema nararua hii gauni nikae uchi. Inawezekana?
Hapana.
Ni kitu ambacho kiwezekani. Hapa kinazungumza ni kitu cha roho.
Ndio, ndio.
Mavazi ni nafsi ambayo tumezibeba. Sio, umenielewa eh?
Nakuelewa.
Yaani unakuta umebeba mambo mengi. Nafsi zipo, mawazo, mzigo, manunguniko, yani vua, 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 rarua. Ndio maana naambiwa rarua, rarua, yani vua. Alafu unaposimama katika safari yako ya kufunga na kuomba, uhakikishe unazungumza na Mungu wako hai, sio wakati unazungumza na mizimu.
Yeah.
Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo unaweza kujikuta, ndio maana kuna kipindi tulizungumzaga habari ya kwenda mlimani kuomba. Nikasema unaweza ukaenda mlimani kuomba ufikiri unazungumza na Mungu, unazungumza na mizimu ama na nafsi zile ambazo zinaishi huko mlimani. Kwa sababu gani? Hujafanya kazi ya kuomba toba, kuondoa uharibifu ama kusafisha.
Kusafisha eneo.
Kusafisha katika hali ya mwili, labda umesafisha, umetoa mamiba yako pale, lakini huo usafi si Mungu anayeuangalia.
Mungu anataka ule wa
Yaani Mungu anataka ule usafi wa rohoni. Tunaufanyaje huo usafi wa rohoni kama haujasikilizana na Mungu wako? Tumeelewa? Mimi kuna kipindi nilienda tulipeana taarifa kwa ajili ya kwenda kuomba.
Ndio.
Kwa ajili ya kwenda kuomba ile eneo ambayo tulienda kuomba, nitakuwa turudi tena tukakuta ile eneo kuna watu ambao pia wanafanya shughuli zao za kumtumikia Mungu na wenyewe pale.
Okay.
Nikakuta kumbe wamehamia kipande kingine.
Kingine.
Lakini pale nikakuta wameshaanza kuomba.
Ndio.
Ninavyoingia katika mambo kwenye agenda ambayo ilikuwepo ndo wanaingia kwenye maombi, lakini unaona yani ukajua naomba tu, hakuna nguvu ya Mungu pale. Yani nikagundua mpaka tuko peke yetu hapa. Yani ukifumba macho ukiingia kwenye maombi hakuna kitu. Nikaona hapa tuko peke yetu.
Hapana.
Nifanye nini? Nikapewa kazi ya kufanya. Nikamwambia Mungu mimi nakushukuru kwa sababu hapa
Tungepiga mark time, tungehangaika bure. Haupo.
Haupo. Ndio maana narudi tena kwenye safari ya maombi nilikuwa tunakuwa nazungumza pamoja na wingi wetu, tuondoni, yani tuendeni tuombe, lakini si naomba kwa sababu fulani amesema, si naomba kwa sababu niko na fulani, si naomba nimfuate fulani. Mungu wewe na, yani wewe na Mungu wako.
Aseme na wewe, aseme na wewe.
Ndio maana unavyomsikiliza Mungu, kuna Mungu atakusemesha, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Kuna nne.
Nikajiuliza, kwa nini mimi nifike na kuna watu wanaendelea, lakini mimi nilivyofika najiona kama, si umeelewa eh?
Ndio nipewe package hiyo. Nakuelewa.
Imekuwa mwepesi, yani sina kile ambacho nishakizoea kukipata.
Yeah.
Yani na maana mbona nguvu ya Mungu, yani uwepo wa Mungu umepungua.
Sikii.
Nifanye nini? Fanya hii. Nikasema sasa ningekuwa ni mwanadamu unaanza kujiuliza au unaweza kujikuta jamani, mbona mimi nimefika hapa nikuta, unaanza so kama vile kuwashushua ama wewe sikia, msikie Mungu wako, fanya kile ambacho Mungu amekwambia, vingine achana navyo.
Yeah, atakuelekeza kwa sababu pale na inawezekana pale kakosa mtu wa kumwambia, kwa sababu hivi vitu vya roho vinahitaji utulivu.
Nahitaji utulivu kabisa.
Barikiwe.
Amina. Ama wamekuja wamepewa kazi za kufanya zingine unajua, unaweza kukuta katika ile eneo mna jambo lingine, kumbe umepewa jambo liko
ambazo sio, kama ulivyosema, kuna kufagia, kuna kudeki, kuna kutandika, kuna kuandaa chai, kuna kufanya. Kwa hiyo shughuli ziko kama 10. Kwa hiyo kila mmoja ana kipande chake. Kwa hiyo wewe cha kwako kilikuwa ni hicho. Hebu monitor hili kundi. Limekaa sawa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, kufunga zaidi kunahitajika kujinyenyekeza mbele za Bwana sana sana. Hebu soma Zaburi ya 35:13.
Zaburi ya 35.
Kujinyenyekeza mbele za Bwana. Wakati unaitafuta, niendelee na haya maneno. Kufunga kunaweza kuwezesha kusikia utupu wa moyo wako, kutotosheka na kumuhitaji kwako Mungu.
Kufunga
kunaweza kuwezesha kusikia utupu, yani moyo kwamba vile hauna kitu, ila unachotaka ni kutotosheka kwa kumuhitaji Mungu. Unajua kuna mtu hujatosheka kumtaka Mungu, naeleweka? Hujatosheka Irene kumtaka Mungu.
Ili nani mtazamaji akusikie ni au akuelewe, anakusikia ili akuelewe, na namtolea mfano wa chakula. Chakula tunakula kila siku.
Ndio.
Yaani na chakula nakipenda, si ndio? Lakini nikagaiwa, sio kwamba sijagaiwa, ila kidogo sijatosheka.
Yaani unatoaga mifano yenyewe yenyewe ambayo inamfanya mtu agonge.
Yaani mtu anataka nini? Pizza. Si ndio?
Yeah.
Lakini sasa tuko labda wengi, okota kipande kamoja. Kuna njaa, alafu kuna mapenzi ya kupenda kile chakula ama ile pizza. Kwa hiyo sasa nakula ila sijafanya nini? Sijatosheka. Ndio kitu kiko mahali pale. Sasa unampenda Mungu kile kiwango, yani bado hujatosheka, bado hujatosheka.
Yeah. Yeah. Amina.
Hapo naweza mtazamaji ameelewa.
Kakuelewa vizuri.
Kama hajaelewa basi tumfungue masikio ama ufahamu wa kuelewa kwa maombi.
Tuchukue spana.
Sio spana. Sababu alikuwa anakumbuka mtu mmoja alikuwa analalamika mtoto wake anakula, yani ni mvivu wa kula. Kwa hiyo hataki kula. Kwa hiyo akaambiwa achukue funguo
ampe.
Ampe funguo, yani amwekee mdomoni kwamba msemee maneno alivyoambiwa. Fungua. Alafu huo funguo upeleke chooni. Ukaseme hivi, huo funguo navokudumbukiza hapa, nimefungua mtoto wangu wale kama choo sojaga.
Na mtoto wako anapokula asifanye nini?
Hivi. Sasa tunamtafutia balaa mtoto.
Mtoto sasa ndio kuja kula ashibe. Sasa kulalamika, ah, ulifanyaje? Jamani, basi ndio maana narudi tumuulize Roho wa Mungu.
Si muulize Mungu.
Yaani unaweza kufanya kitu cha ajabu kajutia.
Unamtafutia balaa mtoto Irene.
Haya, kajiuliza sasa, nikaweza huo ufunguo sasa mwenzangu. Una uwezo kwenda kuchukua huko ndani ya choo?
Unaupataje? Unaupataje?
Agano limezama hilo. Mfano kwa vitendo, haya agano limezama.
Mtoto.
Kuna uingie gharama sasa tena kumwambia Mungu au kumsemesha huyo mtoto anapokula ashibe.
Ai, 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 ai. Jamani, yaani mambo mengine Mungu atusaidie tupate neema ya kuelewa.
Umeona hilo eh? Kwa vitu vya namna hiyo, jamani, tuwe makini vitu hivi, yani umakini ni lazima.
Mtihani. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni mama amezaa watoto wawili. Sasa nikawa namuuliza tu kama utani, wewe ina maana uongeze mtoto mwingine? Akasema he, nikusimulie. Akasema mimi nilienda kwa mganga.
Oho.
Yaani sasa yule yaani sijui nini kilifanyika pale, kwa hiyo ili apate mtoto mwingine lazima aende kule. Sasa yule mganga alikufa.
Ah. Na yeye kaika imani yake mganga ndo Mungu.
Kwa hiyo alienda kwa mganga.
Sasa hapo amemwona mganga ndo Mungu.
Kwa hiyo sasa yani unajua ile story, yani nilienda kwa mganga, kwa hiyo sasa yule dawa alizonipa sijui nini nini nini, kwa hiyo akasema sasa amekufa.
Hapana, yani amekosea. Sio kama amepewa dawa ya mwilini, dawa ile ambayo naijua. Nisi kama mtazamaji leo nisifike huko.
Usiende kuchochole, ili leo hamna kuchochola.
Mambo yatakuwa mengi.
Bwana asifiwe. Hebu nisomee hiyo Zaburi.
Lakini natakiwa tuwe makini unachoambiwa kitu ukifanye uwe makini.
Ya.
Sasa huyu anafanya wamepata nani, itakuwa kuna agano ameliweka kwa mganga, ndio maana mganga alipokufa na kama vile hamna, hawezi kufanya chochote.
Ndio. Hawezi tena kupata mtoto kwa sababu nafikiri kuna wa 13.
Zaburi ya 35 mstari wa 13, neno la Mungu linazungumza hivi, nasema bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Mpaka ngapi?
35:13. Umeimaliza? Imeisha?
Narudia tena, sema bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Hebu irudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kufunga Irene kunaweza kuwezesha kusikia utupu wa moyo, nairudia kama ulivyotufafanulia, kutotosheka na kumuhitaji kwako Mungu.
Kabisa.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, naye husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa wanyenyekevu wajikuzao.
Wa Mungu pinga? Wanajikuza.
Ya, bali huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee Yakobo 4:6.
Kumbe pale, ngoja pale. Kumbe pale anatakiwa kunyenyekea. Sio kujikuza.
Yes, ndio maana nimesema
Ah, mimi ni muombaji Bwana. Yes, nini?
namba 3 inasema funga ili unyenyekee mbele za Bwana. Yaani Irene, haya mambo tukiyaelewa tutatoboa.
Sawa kabisa.
Tutatoboa.
Tutafika.
Tutafika. Nisomee Yakobo 4:6.
Yakobo.
Wakati unaitafuta niongezee kitu kingine.
Sawa.
Kufunga ni njia moja ya kujinyenyekesha chini ya mkono wa Mungu. Ni njia moja ya kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu. Kufunga. Yaani kufunga Irene lazima
Kufunga ni njia ama ni njia, yani sijaelewa hapo, mweleze mtazamaji.
ni kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu kufunga.
Yakobo 2.
Yakobo 4:6.
Na Mungu anasema hivi, mstari mmoja.
Yeah.
Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huyapinga.
Wapinga. Wapinga. Au
Huwapinga. Wajikuzao. Unaweza kufikiri unasema wajukuu hapo.
Majikuzao.
Wajikuzao. Bali huwapa neema wanyenyekevu.
Kwa hiyo tunaona Mungu hayuko tayari.
Amen.
Utafunga ndio, lakini kwa sababu umeingia wewe kama wewe, hayuko na wewe kwa sababu wewe umejikuza.
Umejikuza.
Yeye anataka watu walionyenyekea.
Unyenyekevu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kunisomea?
Kwa hiyo lazima pale tunyenyekee mbele za Bwana.
Yes.
Unapofunga usione kwamba funga hii ni ngoja niweke swali, niweke nani vizuri pale.
Ndio.
Kwa huyu asiyefunga Asisema kwamba funga hii si hainihusu, inahusu wale maskini ambao wanapenda kupiga piga kelele, wale wanatoka, si umeelewa? Kuna watu wanakutana na dharau za namna hiyo, kwamba yeye hana shida yoyote, kama ni pesa anayo, kama ni afya anayo, kama ni watoto anao, kama ni ndoa anayo, si ndio?
Wapo.
Kama ni maisha mazuri kwa kifupi yapo. Kwa hiyo yeye si lazima kufunga. Wanayetakiwa kufunga ni hawa ambaye maisha yako chini, umaskini ndio wanatakiwa kufunga. Niko sahihi kweli?
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Katika
Irene, ngoja nikukatishe mdogo wangu. Ngoja nikukatishe hapo hapo.
Nikatize.
Hicho unachokiongea ilitokea sehemu mtu mmoja anamweleza mwenzake kwamba bwana, uwe unakuja nyumbani, sisi huwa tuna ratiba ya kuomba na nini na akasema, mnaomba nyie wenye changamoto za maisha. Umesikia jibu hili?
Kwa sababu yeye hana changamoto, kwa haina haja ya kusema sana na Mungu wake.
Yeah. Yeah.
Na mmoja pia, yani katika kumtumikia Mungu ama ile Mungu kuwafungua watu wake kupitia mimi, nimekutana na vitu vingi, alafu naendelea kama kujifunza na naona bado Mungu anaendelea kunifunza kitu kutoka kwenye hii safari ya kuomba ama safari ya kumtumikia Mungu. Na hapo hapo na unanikumbusha ushuhuda ambayo mtu alinisemesha akiwa amekuja kwenye maombi, kanihadisia hapo ulipokuwa alikuja kukwama mpaka hapo aje utafute uso wa Mungu kwa ajili ya Mungu amsaidie jambo lake moja mbili tatu. Akasema mimi nilikuwa na washangaga watu, yaani mtu anashindwa kulala, anaamka asubuhi, unatembea natembea kwa Mungu, anaenda kanisani. Nikajua mtu amekosa nini? Alafu anasema unapita kanisani watu wanaomba, wanalia kelele. Nikasema hivi watu wamekosa kitu gani? Nikamuuliza hivi, kwa nini unazungumza? Nikamuuliza wewe umezaliwa, yani wewe umezaliwa yani umekuta yani hakuna dini, hakuna mwongozo wote kumwabudu Mungu. Anasema nimezaliwa yani, lakini hizo habari za huko hamna. Lakini nikamuuliza kuna sababu ambayo ilikuwa kinakufanya yani uone kama vile watu wanachezea muda wao, yani kama wewe hapo wewe ndo uko sahihi, hao hawako sahihi.
Wao wako wrong.
Pesa,
Yeah, kiburi.
tumeelewa? Sasa pesa ilivyopungua akagundua kila anapopambana kila anapo kuna kwa kugumu zaidi.
Akautafuta uso wa Mungu. Haviendi. Haviendi.
Akagundua nifanye nini sasa? Kumbe Mungu kwanza hapa. Sasa kajiuliza, hela ingekuja pungua,
Asingemtafuta Mungu.
utamtafuta saa ngapi?
Rahisi.
Hana huo muda. Kwa hiyo Mungu atusamehe ama wasamehe wale ambao wanaona kwamba yeye si mtu wa kufunga kwa sababu ana maisha mazuri.
Yeah. Huyo mtu
Maisha haya Mungu ndo aliyomgaia.
hatujuagi, sijui. Tunajua kama ni Mungu katupa.
Tunajua vizuri sana sababu Mungu ndo kila kitu.
Sasa tunajizima data kwa ajili ya nini?
Hapo sasa ndo tujue, tuone Mungu, yani tukumbuke au Mungu atukumbushe kwamba ni kwa ajili yake yeye hapa ndo lipo.
Sasa
Na mara nyingi Mungu akitaka kukukumbusha anakukumbusha katika staili mbaya sana ya maumivu.
Ya maumivu, sio uongo. Akajibu, mnaomba nyie wenye changamoto za maisha. Akaondoka. Likashuka. Ndugu yake akapata ajali, akakatwa katwa mapanga. Akaja kuomba msamaha wa maombi. Sasa sisi wenye changamoto za
Yaani hapo sasa mimi ndo nachompendaga Mungu hivyo hivyo. Yaani Mungu ana namna kukukamata, yaani akikukamata na kukamata, yaani kupitia maumivu makali kiasi kwamba yaani maumivu hata yale ya uchungu wa kuzaa anaweza kawa hayamfikii mtu.
cha mtoto, cha mtoto.
Kama binti alikuja jana akaniambia alikuja kuletea mtoto nimuombee mtoto kujifungua. Amesema hivi, nilichojifunza mama, kwenye kupata mtoto maumivu huwezi kuyakwepa. Anaambia mimi sijui kama ulikuwa ni uchungu unaoitwa huu ndo nini, yani ni maumivu ambayo siwezi kuelezea. Nikamwambia ndo maana tunaitwa mama.
Mama, sifikiri inatoka.
Ukisikia jina mama, yani wewe elewa kwa nini, mheshimu, yani heshimu.
Aliheshimu, aliheshimu.
Kwa sasa leo ananikumbusha. Sasa akaona mdogo wake kapata ajali, anahitaji maombi.
Ndo anahitaji maombi. Lakini huku mwanzo nyie mna changamoto za maisha.
Ametikiswa.
Irene, hata sio pa kugongea hapa, tunatakiwa tuinamishe vichwa tuhuzunike.
Yani ametikiswa. Yani mimi, yani saa zingine sio kuhuzunika, kwa sababu saa zingine Mungu anakusemesha vizuri kupitia Beatrice.
Bwana ameamua kumjibu.
Sio, umeelewa? Yaani Mungu anakusemesha vizuri kabisa kupitia Beatrice, lakini hutaki kusikia.
Kwanza dharau.
Mimi kuna jambo fulani niko na kijana mmoja nilimuongelesha vizuri kabisa, nikamwambia nikwambie kitu, huko kwenye huo mkoa usiende, acha. Tulia kwanza hapa nyumbani.
Kuna jambo ambalo halijawa sawa kutoka na story yake jinsi ilivyo. Nikamwambia acha. Mama anaacha kabisa, naenda. Yaani siendi kabisa. Navunja hata laini zangu, yani masani nikamwambia hapa hapa acha. Tengeneza, ambo anza kutengeneza maisha vizuri.
Hapakufai.
Kaondoka kwa kutoroka. Mwisho wa siku nikatumiwa picha kwenye WhatsApp na ndugu yake, mwangalie fulani amepata ajali, amevunjika.
Ina maana alikuwa nusu afe kwa maneno mengine, kwa sababu
Bila kama Mungu ameweka ili ajue kwamba anazungumza, hawezi kuruhusu kafa. Atakuwekea mkono hivi, akamwambia hapa nilikuwa nakufundisha ili uelewe, nikiongea huo unasikia.
anataka ni mimi Mungu.
Ni mimi Mungu nazungumza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sijui kwa nini leo tumeenda huko.
Yani ni maisha.
Tumeenda huko sana.
Yani hivi vitu hili ni maisha, ni maisha. Mungu atusaidie.
Tunazungumzia habari ya kusikia sauti ya Mungu. Lakini pale ili haya mazungumzo ya mwishoni hapa nasema pia Mungu anazungumzia uache dharau.
Yes.
Si umeelewa? Kumdharau Mungu ni hatari, ni balaa.
Mimi ngoja nikwambie Irene.
Sababu Mungu ni Mungu mwenye, anasema Mungu, mimi ni Mungu mwenye wivu.
Kwa nini hapa tumekaa? Kwa nini tunakaa hapa?
Kuna mtu anapona nahisi.
Kuna mtu anapona, eh? Mimi tulikuwa kwenye jambo moja la mtu tunaliombea. Lakini mimi ndani mwangu nikawa kila tukiomba sioni kama naomba, yani mpaka nikauliza wenzangu, jamani, hivi kweli hapa tunaomba au? Sasa mimi sijui chochote. Akatokea mtu akaniambia, muhusika yule tunayemuombea. Yule muhusika akauliza, kwa nini huyu mtu yuko huku? Unaweza ukanielewa taratibu, lakini yani anauliza kwa nini huyu mtu yuko huku, yani ina maana kama vile huku kwenye maombi, kwa nini huyu kawekwa? Si unanielewa?
Mimi hapa nimeanza kukuelewa kwamba Roho wa Mungu, yaani ulivyoenda wewe ulikuwa uko rohoni unataka kuzungumza na Roho, lakini umeona hakuko sawa.
Okay.
Yaani kutokuwepo sawa ni kama vile hakuna uzio zuri. Sijui kama nazungumza vizuri, kama utanielewa. Yaani mkiwa pamoja hivi watano wanne, ina maana tupo kwa ajili ya Mungu.
Nakuelewa.
Lakini unapoingia kwenye maombi unaona kabisa kuna uwazi. Kuna uwazi huo, ina maana kuna jambo ambalo halijakaa sawa. Yaani kuna mtu ambaye yupo lakini hayupo.
Yeah.
Sasa katika kugundua, kaendelea kumuuliza Mungu kuna kitu gani? Akajitokeza mtu akaamua kusema, kwa nini yuko hapa? Ina maana anamchukia kuwepo pale. Yeye ina maana amejiona yeye ni wa thamani, amejithaminisha yeye, ameona yeye ni wa thamani ndio kuwepo katika ile maombi, huyo mwenzio hafai.
Sasa yes.
Ni kitu ambacho yani ni kibaya
Imekuwaje huyu mtu awepo hapa? Kwa hiyo ikamsumbua, watu wakasema ungejua hata hili linaloendelea yeye ndo ameliinjinia, watu wanamwambia. Kwa hiyo akajikuta kama I see Irene, niliogopa fanya dhambi zote usimkufuru Roho Mtakatifu, kwa sababu yale maombi sisi hatuombi sisi kama sisi, tunaye Roho Mtakatifu ambaye hutuombea.
kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa pale kama ni nguvu ya Roho Mtakatifu iko pale inaendelea kufanya. Jamani, yule binti tuliache, tuishie hapo Irene. Bwana asifiwe.
Amina, muda umetuishia hapo, tunaambia bado kuna
Kuna
maswali, si una maswali yako mangapi bado muda umetuishia?
tunamaliza. Funga kutafuta zaidi uso wa Mungu. Unatakiwa kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, uwezo wako wote na akili yako yote.
Hapo sasa ndio kwa yani huyu mtazamaji hilo nini tuseme, si ni swali au ni ujumbe wako unayosema pale, akianzia kusikiliza namba 1 kipindi hiki, kuna kitu kizuri atakipata vizuri.
Yeah.
Kwa huyo ambaye ameanza kusikiliza sehemu ya pili, aanze kusikiliza sehemu ya kwanza, kuna kitu kizuri atapata.
Na Marko hapa anatuambia 12:30-33, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeremia naye 29:13 anatuambia kufunga ni njia takatifu ya kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote.
Wote.
Mathayo 7:7 anatuambiaje?
Ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
Amina.
Kila ombaye hupokea.
Upokea. Hebu Irene nikuulize swali.
Niulize.
Upo ndani mwako hapa, mtu asipogonga unaweza kujua nje kuna mtu?
Ndio. Sitajua.
Kwa hiyo lazima mtu agonge ndo uinuke uende kuangalia ni nini na umfungulie aingie ndani,
Afu nimsikie. Na naweza kumfungulia na kama hajaniambia shida yake sitajua.
utajua. Kwa hiyo nafikiri hiki
Na shida zinatofautiana. Huu mwili unahudumiwa na vitu vingi sana.
yeah.
Unataka labda kuoga, unataka kunywa maji, unataka kula chakula, unataka kuvaa, unataka kupaka mafuta.
Yeah. Kula, kupaka mafuta.
Sasa wewe nilivyokufungulia usipozungumza nasemaje?
Sio rahisi kweli, sio rahisi, sio rahisi kwa sababu hutajua.
Yaani eti nasemaje? Yaani nawezaje kukuhudumia? Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho, katika kuomba kwako. Mwambie Mungu. Yaani mwambie Mungu, usimwambie kwa kulalamika, mweleze. Kuna moja, kuna mbili. Chochote kile wewe mwambie Mungu. Unataka kuvaa kupendeza hata kwenye shughuli ya mwanao, mwambie Mungu.
Mwambie Mungu ya.
Si ndio? Anaelewa kabisa. Sasa kashangaa umelala umeletewa rangi hiyo hapo.
Ya.
Umeletewa mshono. Shona hiyo.
Na ndo utakayopendeza.
Ehe.
Aisee, umenikumbusha kitu, sisemi, tutakula muda. Irene, hapo mambo ni mengi, lakini hebu tufupishe. Namba 5 inasema funga kama nidhamu ya nafsi yako.
Funga kama
nidhamu ya nafsi yako.
Mweleweshe mtazamaji hapo.
Nidhamu, mtazamaji ajui?
Funga kama nidhamu, yani hebu mwelezee kidogo hapo.
Nisaidie kumwelezea. Mimi ninachojua mtazamaji nidhamu anajua.
Mimi nakuwa na mambo mengi na maneno mengi kidogo.
Hayo yaeleze hayaelewi. Nafsi yako lazima iwe na nidhamu. Na ni hiyo nidhamu ya kumwelekea Mungu.
Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijichunguza mwenyewe mbele za Mungu na kuingia kikamilifu zaidi kwenye maisha ya kuombea jambo.
Amina.
Nimalizie.
Sawa.
Nisomee Mathayo 16:24.
Mathayo 16.
24.
Na Mungu anasema hivi. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumelielewa vizuri. Ajikane mwenyewe, ajitwike, sio msalaba wa Yesu wake, alafu amfuate Yesu.
Mwenyewe.
Irene, msalaba wako si unaujua?
Naujua.
Amen. Nafikiri hujui.
Kila mtu anajua msalaba wake.
Shetani anachukia sana kufunga, lakini Mungu anapenda kufunga.
Lakini naomba nimalizie. Umemaliza bado?
Nimemaliza. Nakwambia neno la mwisho, nakwambia shetani anachukia sana kufunga, ila Mungu anapenda sana kufunga,
Namba niambie. Ehe, ndio maana sasa ndio maana ina vita inakuwa kali. Watu mtu afungi. Alikuwa ni mfungaji mzuri akaacha. Kwa sababu tu katika ulimwengu wa roho kuna vita. Wewe kaa pembeni, kwa unafunga.
kwa sababu ukifunga matunda yatazaliwa.
Ndio maana nakwambia hata katika maombi, Katika maombi unakuta mtu anaomba, atamani kuomba, anasikia tu hawezi, anakula mioyo. Kumbe ameshikwa kinywa, yani hakuna kuomba. Si umeelewa? Yaani anazuiliwa. Lakini mtu anakuta hajui, na alafu anaona tu kawaida. Hamna, ni kupambana.
Amina.
Ni kupambana kabisa.
Amina.
Katika maombi nataka niachilie ujumbe kidogo hapa. Sijui kama utaeleweka. Lakini katika maombi ni wewe na Mungu wako alo hai.
Hebu achilie.
Wewe na Yesu wako. Usisubiri umshirikishe mume wako, umshirikishe tena ni jamani tufunge, asipofunga na wewe ufunge.
Ni wewe na Mungu wako.
Funga, ni wewe Ehe. Kwa hiyo sasa kuna mwingine unakuta mume wangu hataki kufunga na mimi sifungi. Hamna kitu kama hicho. Ni wewe na Mungu wako. Amina.
Kwa sababu kila mmoja atauchukua msalaba wake Mwenyewe.
mwenyewe. Na hata tukifa kila mtu anazikwa kaburi lake. Jeneza la kwako mwenyewe.
Huwezi kusema oh, unajua
Shimo la kwako mwenyewe. Ndio maana rohoni hakuna ushirika. Ni wewe na Mungu wako. Kama kuna ushirika, Mungu ameshirikisha kitu kimoja. Mimi ndio maana bado nakataa. Yaani wewe unavyokaa hapo kuomba, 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 kuomba. Ndio tumesema hivi tumuombee labda Beatrice. Si umeelewa eh?
Ndio.
Tuna jambo moja, yani tuna mzigo mmoja, kumwombea mtu mmoja. Natolea mfano wa namna hiyo.
Ndio.
Lakini mtu huyu labda ni Beatrice au Irene. Irene huyu atahitaji kula labda, anahitaji kuvaa, anahitaji labda watoto, anahitaji ndoa, anahitaji afya. Sasa nyie wote mliopiga magoti hapa tunamwombea Irene, lakini wewe umepewa kazi, ombea eneo la chakula. Ombea
Afya.
Mavazi. Kiswahili hicho kigumu jamani, mpaka nataka.
Pole, Pole.
Ombea Mavazi, ombea afya, ombea ndoa, ombea uzao, ombea, si umeelewa?
mavazi. Uchumi, Kila mmoja amepewa pakeji yake kwa ajili ya
Ndio hivyo hivyo. Ndio maana nasema rohoni tuna kazi ya kufanya, wote ni wa rohoni, lakini hatulingani 100%.
yes.
Kila mmoja na jinsi alivyopewa kazi.
Sasa neema ya kusikia, neema ya kusikia na kuelewa kwamba okay, tunamwombea Irene.
Neema kusikia ndio sasa.
Je, mimi nitabaki kuomba? Yani
Ndio maana tunarudi kusema namwombea huyu Irene, namwombea nini? Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, naingia kwenye maombi ya kumwombea Irene. Mungu, naomba niambie ni kitu gani ambacho nataka kusema. Ombea hiki, ombea hiki.
Amen. Amen.
Huyu naye hivyo hivyo. Mungu, nakuja mbele zako, naenda kumwombea Irene, niambie niombe kitu gani? Omba hiki, omba hiki. Lakini sehemu moja ambayo tunakoseaga waombaji wengi, kumuuliza Mungu niombe nini hapa, hakuna. Yaani ukuta ingia kama ni Mungu naomba toba kwa ajili ya rehema, naomba toba. Ndio, omba rehema, lakini kuna namna ambayo Mungu anataka
Upite naye huyu mtu, upite naye huyu mtu,
hey! Yaani Mungu atusaidie sana katika eneo ile. Ni kidogo, yaani ni kipengele kidogo, lakini kina sana.
lakini kina upana, kina upana.
Tuingie kwenye maombi.
Amina.
Mungu atusaidie tuweze
Hebu natamani haya, omba liache tamanio langu.
sema.
Yaani natamani kwenye maombi hayo Bwana atuguse kwa namna ambayo sisi tumeweka mazoea,
Mimi hapa sisi tunaomba, lakini yani ni kama maombi haya ni Yesu anasemaje, kumchukua mtazamaji, kumwambia tuombe.
atuguse kwa namna.
Ninavyoomba hapa na maombi niomba tofauti na chumba cha siri, yani vitu viwili tofauti, si ndio? Yani ninataka kuombea Beatrice, nataka kuomba kwa ajili ya taifa, nataka kuomba kwa ajili ya nyumba yangu, nataka kuomba kwa ajili ya afya yangu, nataka kuomba. Maombi hayo haiwezi kulingana na hapa niomba katika chumba cha siri.
Yes.
Mwambie mtazamaji, ukiwa na mzigo kuombea jambo hujaweza, piga simu, na kila siku unasema piga simu, lakini mimi ninapoomba, yani tunaomba, lakini ukweli ni kwamba maombi pia ni siri.
Yeah.
Si umeelewa eh?
Yes. Kweli.
Yaani maombi ni siri. Kwa hiyo sasa ile siri ambayo itakuwepo hapo, yani naweza nisiitoe kwa sababu hapa dunia nzima inatuangalia.
Uitoe waelewe.
Dunia nzima inatuangalia. Kwa hiyo yani si nisemeje hata.
Uitoe waelewe.
Ndio maana unaweza kukuta unasemeshwa kitu kikubwa ama kigumu kwa ajili ya nchi yako.
Kigumu.
Unaweza ukakisema katika hali ya mwili, dunia nzima kasikia, kikawa tena vita katika ulimwengu wa mwili.
Mtihani, vita.
Kumbe umepewa mzigo, ufanyia kazi katika hali ya kiroho. Mambo mengine ya kuongeongea achana, kwa sababu aliopewa mzigo ni wewe.
Irene umenikumbusha jambo. Sitaki kulisema, kama unavyosema unaweza likakuletea matatizo. Mimi kuna jambo nilipewa mpaka kesho huwa namuuliza Mungu, kwa nini ulinipa na ulitaka nifanye nini? Sasa wakati Mungu alinyamaza, alinyamaza kabisa, lakini wakati naendelea kutafuta kutafuta, nikaja kukutana na ukweli kwa hilo jambo.
Hilo jambo. Sasa Mungu
Yaani mtu alikotokea mimi sikumuelewa. Irene alichokuwa ananiambia nilihisi nataka kurarua.
sasa ameshakupa mzigo katika ulimwengu wa roho, fanyia kazi. Watu wanaokuja kukosea mara nyingi, wewe umesemeshwa, wewe kama wewe omba. Sasa wewe unaanza kushirikisha katika hali ya mwili. Wewe unamshirikisha wala hata sio muombaji, wala hajapewa mzigo huo.
Umeona eh? Kwa hiyo anabaki
Atafanyia kazi kwa namna nyingine, alafu italeta shida katika hali ya mwili.